Alwaqt alladhi ma zilna nahtafilu bidhikra almaulid an-nabawi sharif as-sadiq, ma zala hunaka tazyifu an-nubuwa al-kadhiba. Ndugu zangu, kwa kuwa bado tunaendelea na heka heka na pirika za kumswalia na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad ambaye ni mtume wa kweli kwa dalili zote zilizokamilika na alizozikamilisha Mwenyezi Mungu. Lakini wakati tunakwenda na tunaendelea na shughuli za kumswalia Nabii Muhammad, kila uchapo kuna manabii feki wanaendelea kuzaliwa. Kila uchapo kuna manabii feki wanaendelea kujipa utume. Binadamu wanakula kama sisi, wanakwenda vyooni, lakini hata vile vile wao mazalu yartakibuna alkabair, wanaendelea kufanya madhambi makubwa, lakini ni manabii na wanajiita manabii. Ndugu zanguni, ujio wa Mtume Muhammad na mtume mwingine yoyote haukuja isipokuwa kwa bishara na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume yeyote aliyoletwa, aliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu hajajileta yeye. Nikiwaacha manabii wengine wote, lakini nikimkoti Nabii Muhammad, anatuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab aya nambari 45, Mwenyezi Mungu alipomnadi Mtume Muhammad kwa heshima na cheo chake pasi na kumkata jina, hii ilikuwa Mwenyezi Mungu katika ile anzilu nasa manazilahu, wapeni watu daraja zao wanazostahili. Mwenyezi Mungu alimpa daraja Mtume Muhammad kwa kumwambia ya ayuha nabii, ewe wewe nabii. Nabii ni cheo. Angeweza kumwambia ya ayuha Muhammad kwa kumkata jina lake, lakini hata mara moja Mwenyezi Mungu hakumkata jina Mtume Muhammad, na kama alimuita kwa jina basi alilidhifia na cheo. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Muhammad, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutumiliza ewe Nabii Muhammad katika kazi tuliyokupa, shahidan, wewe ni mwenye kuwa shahidi, ni shuhuda wewe kuwashuhudia umati wako, lakini wewe na umati wako mtakuwa mashahidi kwa umma mwingine wa mitume mingine iliyopita. Wa mubashiran, kazi nyingine wewe ni mwenye kubashiri habari za furaha zinazohusiana na pepo, bimaana man amila salihan falinafsihi, yeyote atakayedili na kutenda mema atakuwa akajitendea yeye mwenyewe. Kwa hiyo miongoni mwa kazi alizoletwa kwetu Nabii Muhammad ni kuja kutuamrisha mambo mema ili tulipwe pepo. Lakini wanadhira, kazi nyingine ni mwenye kuonya matumizi mabaya ya amali, kutenda matendo mabaya ambayo yanaweza akakufanya akakupa tiketi ya wewe ya kwenda motoni. Waman asaa fa alayhi, na yeyote mwenye kutenda matendo mabaya basi Kiswahili cha sasa imekula kwake. Lakini kazi nyingine aliyopewa mtume wa daiyan ila Allah, wewe pia tumekutuma hali ya kuwa ni mlinganiaji mwenye kuwaita watu katika njia ya kheri kwenye dini ya haki ya Uislamu.
Biidhnihi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe Nabii Muhammad wa siraja munira, na ni taa yenye kuakisi. Wewe matendo yako yaliyokuwa mema, watu wanahamasika kuingia katika dini ya Uislamu afwaja, kutokana unawaakisi na matendo yaliyokuwa mema, kwa sababu wewe mtume tabia zako ni tabia za Qur'an. Kama alivyoulizwa Sayyidatuna Aisha, vipi zilikuwa tabia za Mtume Muhammad? Akawaambia masahaba waliomuuliza, khuluquhu khuluqul Qur'an, tabia zake ni tabia za Qur'an. Ndugu zangu, haya ndiyo maisha ya Nabii Muhammad na majukumu yake aliyotumwa na Mwenyezi Mungu kwetu. Nabii Muhammad hajawahi kumtukana mtu, hajawahi kumdhulumu mtu, na wala hajawahi kumtabiria mtu kifo au kumtabiria mtu maradhi, na mashehe wako watasema, wala hajawahi kumroga mtu. Lakini cha ajabu na masikitisho makubwa, hawa manabii wa mchongo, manabii feki wanaojiita na wanaoitwa manabii leo wanakuja kugawa umma. Kufika mahala wakasimama katika madhabahu yao ya unabii feki, wakaanza kuwachambua viongozi na kuwafedhehesha. Watuambie ni mtume gani alikuja kwa tabia mbaya kama hii? Na hata ufika mahala wakawatabiria watu vifo kwamba kiongozi fulani atakufa. Sasa wakuuliza wewe nabii feki, katika mitume hawa wote walioshushwa, lakini tuwahesabu mitume waliopewa vitabu, akiwepo Nabii Isa aliyepewa Injili, Nabii Musa Taurati, Nabii Daudi Zabur, Nabii Muhammad Quran. Ni kitabu gani, mstari gani unaosema kwamba hawa manabii wote waliokuwa vitabu walikuja kuashiria uvunjifu wa amani au kumwaga damu au kuwagawa raia waumini wao au kuleta uchochezi na ubaguzi katika mataifa au kuja kuwatabiria viongozi kwamba watakufa? Tumesoma kazi alizotumwa nazo Nabii Muhammad. Kwa hiyo ni vyema ndugu zangu, tuhakikishe tunavyofanya mahafidh kama haya, tupige vita bidaa hizo. Hizo ndio bidaa, kwa sababu ma anzala Allahu biha min sultan. Hao manabii Mwenyezi Mungu hakuna dalili au hoja kwamba kuna nabii mwingine atakuja baada ya kuletwa Nabii Muhammad, na ndio maana tukatumia kuwa hawa ni manabii pekee. Hawa hawana tofauti, hawa tunawaita ni ad-dajjaluna al-kadhabun, ni madajali tu uongo. Sasa ikiwa leo serikali au vyombo vya ulinzi na usalama vimeweka kanuni kwamba kuna ruhusa ambayo wamepewa waganga wale wa kienyeji, pia wana makundi yao na wana chama chao, na serikali imepiga marufuku ramli chonganishi. Ramli chonganishi ni mtu kuumwa kwamba bwana akakuroga shangazi yako, sijui bibi yako, sijui mke wako wangapi, sijui dada yako, sijui mchepuko wako. Hii inaitwa ni ramli chonganishi. Ramli ambazo mtu akiambiwa vile bila kugeuka nyuma, anachukua panga anamtafuta yule aliyeweza bila kujua wala kupata uhakika. Na kati Qur'ani inatuambia injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, zikikujilieni au akikujilieni Mtu mbaya na habari ya uzushi, fatabayanu ay fatathabatu, ifanyieni ithbat, uchunguzi, kwa sababu antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, naweza mkawafanyia watu ubaya kisha ikawa majuto mjukuu, jambo ambalo halipendezi. Tunashuhudia kipindi cha nyuma hapa, ndugu zetu albino walikuwa hawakai maisha, hawaishi maisha mazuri, wanaishi kama digidigi, kwa sababu tu ya hizi ramli chonganishi, kwamba ameambiwa akipata kiganja cha albino mtu huyu atakuwa tajiri. Sasa hawa manabii feki wana tofauti gani na hawa watu wa ramli chonganishi, ambapo wao wakigundulika wanafanya ramli chonganishi, basi serikali inawachukulia hatua na jeshi la polisi linawatia mbaroni. Sasa jeshi la polisi kwa nini haliwatii mbaroni hawa manabii feki ambao hata Qur'ani haijawataja, hata vitabu tu vya hadithi ya paukwa pakawa havijawataja? Kazi yao wanavuruga umma, wanawaudhi na kuwadhalilisha viongozi wetu, na inaonekana kwamba wao hawa wana lengo liko nyuma ya pazia yao, kuwatabiria watu kifo ambacho kifo anapanga Mwenyezi Mungu na uhai anapanga Mwenyezi Mungu. Hamuoni kwamba hawa wanaweza wakamdhuru mtu makusudi ili waseme nabii fulani alitabiri? Kwa hiyo kauli zetu na sauti zetu lazima tuzipaze kwa jeshi la polisi lifanyie kazi kuwatafuta kila ambaye anajiita nabii. Nyumba zao za ibada zinajulikana, na wengine hata katika mitandao ya kijamii wanajiposti. Sasa hatuwaoni. Serikali yetu haina dini, lakini wananchi wana dini na wana uhuru kila mwananchi kuabudu dini anayotaka bila kuvunja sheria au bila kuvunja katiba ya nchi. Kwa maana leo tulivyo, mnaona tunavyomsherekea Nabii Muhammad, tunavyomfurahikia Nabii Muhammad, kwa sababu ya serikali yetu haina dini, lakini sisi wafuasi wa serikali tuna dini na tuna uhuru wa kuabudu dini tunayoitaka. Ndugu zangu, kuna dhehebu katika madhehebu ya Uislamu yanaitwa Shia, na Shia wana vigawanyo vyao chungu mzima. Shia waliopo Tanzania Ithna Asharia sio Shia waliopo Kanada. Shia waliopo Tanzania Ithna Asharia, ndugu zetu kina Muslim Bantu wa Halu Majaka, unawaona ibada zao ni ibada za amani na utulivu kwa mujibu wa madhehebu yao. Lakini leo Shia wa Kanada tunaona namna wanavyojikatakata na mapanga na mavisu na namna wanavyojeruhi mili yao na kujitoa damu kwa ajili ya Hassan na Hussein. Lakini kwa sababu serikali za huko zimewaridhia wafanye hivyo, ila kwetu Tanzania hilo halipo na halitowahi kutokea, kwa namna serikali yetu ilivyo, namna inavyofanya kazi yake kwa umakini mkubwa na kuwapenda raia wake pamoja na kuwapendelea kheri. Leo hata hao Shia tuliokuwa nao na wanawapinga wale Shia wa Kanada. Sasa tunaiomba serikali, vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe hawa manabii peke wa dhehebu lolote atakapotoka katika dini yoyote, sehemu ya Kikristo tu, hata kama kuna nabii peke atajibua katika dini ya Uislamu na dhehebu lolote, huyu atiwe mbaroni, huyu mvurugaji wa amani na utulivu. Anasema msemaji wa adhamu nari min mustasghari sharari, moto mkubwa unatokana na cheche. Usipoziba ufa ndugu yangu utajenga ukuta. Tusiwachekee hawa, hawa hawatakiwi kuchekewa wala kuwasikiliza kwenye simu zetu kisha ukafyonza ukatukana yakaisha. Hawa lazima wachukuliwe hatua za kisheria. Nimeona kuyabainisha haya na kuyaweka wazi. Leo serikali isihubiri ndugu zetu, jamani, taifa letu amani na utulivu, wakati wapo watu wanaovunja amani na utulivu. Hawa wadhibitiwe kwanza. Taifa la Tanzania ni taifa lenye utii na usikivu kwa viongozi wake.
Ama raia yeyote asiyekuwa mtiifu na msikivu kwa kiongozi wake, huyu tutamtilia mashaka kuwa pengine huyu amekuja na sera ambayo sio sera ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.